Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Kwa hiyo uko pamoja na mimi kwenye hili?
Mimi niko pamoja na wewe.
Uko pamoja na mimi?
Niko pamoja na wewe.
Sawa. Sasa
Yaani 100%.
Mimi nadhani hapo tumemaliza shehe. Hiyo mambo mimi sitaki watu wahangaike, ndio neno langu. Na mambo ya dini, taratibu za dini tukubali wakati mwingine, wakati ushapita.
Kaka naye kazidi. Ili mimi naliona kabisa kaka naye kazidi bana. Mambo ya usomi. Unajua kuna wakati mimi ananiboa. Ila nashindwa tu, maana naye akawie kupiga watu vibao, ndio hichi tatizo lake. Yaani mwenyewe sielewi kwa nini.
Rashid, usinipake mimi mafuta kwa mgongo wa chupa.
Na kaka, usaliti wangu mimi ni nini?
Tukaenda Tanga, tukabeba miili, tukaileta hapa. Tutazika hapa. Na hilo swala la chakula sitapenda sijui Waislamu sijui nani, watu wahangaike hapa, walete kuni, walete kanimoshi hapa na cha msingi nimeshapigia watu wa catering, watakuja hapa, watu wataseviwa.
Sasa bwana, una kifua lakini maana kwa sababu hilo jambo sitaki asikie mtu yoyote yule.
Mzee Musa, toka ulipotoka huko umenyanyua mguu wako mpaka umefika hapa. Maana yake umegundua kwamba mimi ndio mtu sahihi.
Ndio.
Sasa hebu tuingie ndani kwanza ukanieleze ili utimize hiyo azma yako.
Mzee Hafidhu japokuwa hayumo katika orodha ya wafanyakazi wa baba yenu, lakini nyinyi nyote ni mashahidi kuwa alikuwa mfanyakazi wa baba yenu.
Sasa shekhe, hapo unataka kusemaje?
Cha kusema ni hiki kwamba yeye alikuwa na familia, japokuwa alikuwa haishi nayo, hayuko nayo karibu, lakini familia yake endapo itajitokeza kwenu, nyinyi ndo mtakuwa na la kusema juu yao.
Hapana, mimi nadhani baba hakuwa punguani wa kusema kwamba yule bwana kwa nini hakumwandikisha kuwa miongoni mwa wafanyakazi wa kampuni. Kwa kimsingi yule bwana hakuajiliwa, period. Kwa hiyo
Sasa kaka usimkatishe, ungemata kwanza shekhe amalize alichokisema.
narudia tena kukwambia, yule bwana hakuwa miongoni mwa wafanyakazi wa kampuni, na ndio maana baba hakuwa amemwandikisha, maana yake hakumwajiri. Tunataka kulazimisha hili jambo kwa nini? Wao au yeye kama ataona anataka haki aende mahakamani, sheria ni msumeno baba. Lakini kimsingi kabisa yeye sio mfanyakazi wa kampuni ya mzee.
Mimi nafikiri hapa haturumbani. Sheikh Wadi yuko hapa na lengo letu katika kuongea hivi tunatafuta suluhisho, sio vinginevyo.
Naona tunapotezeana muda tu hapa.
Kaka Ahmed, nikwambie tu ukweli. Alichoongea kaka Ziadi ni fact.
Ndio mimi. Ndio mimi. Ndio, wewe ni nani?
Naitwa Sadiki Muhsin Chama, mimi ni mwanasheria wa mzee wenu. Kwanza poleni sana kwa msiba, sikuwa na taarifa, ila hivi punde kuna kijana anaitwa Yusuf ndio ameniletea taarifa hizi.
Nashukuru kuongea na wewe Advocate Sadik. Bila shaka unao wasia wa mzee wetu.
Ndiyo, mimi nimepiga kukujulisheni hilo na ninasikitika sana kwa kilichotokea. Muda wowote mnaweza kuja kuniona ofisini kwangu.
Utanipigia nikupe maelekezo.
Sawa. Ngoja nawajulisha hapa. Sawa. Asante. Unaona mambo yamekuwa mazuri hapa?
Nini kimejiri?
Baba mdogo alikuwa yuko sahihi sana pale aliposema kama ni muungwana atatutafuta mwenyewe. Na kweli ni Advocate Sadik amenipigia, ananijulisha kuwa anao wasia baba na yuko tayari tukamwone ili aweze kutupatia wasia huo.
Oh, Oh, alhamdulillah.
Ikawa leo hatari, maana ilivyokuwa nzuri hii.
Unajua mimi siuzi kahawa ili mradi tu kahawa.
Ndio.
Mimi nauza kahawa sababu najua sifa ya kahawa. Umenielewa vizuri sijui?
Kuelewa?
Najua sifa ya kahawa. Alafu mimi nauza kahawa, natengeneza kahawa. Hata mteja akipita kule ajue yes, pale kuna kahawa. Unajua ukiongea kwamba gahawa, pale kuna gahawa. Umeelewa eh?
Naam.
Umesikia ndugu yangu?
Naam.
Sio kuna mtu anakuja hapa anakunywa kahawa tu, anakuja tu anakuja maji maji, hapana. Mimi nauza kitu chenye virutubisho mwilini. Siku zote nakwambia kahawa ni chakula. Nakumbuka kuna siku nilikwambiaga uzuri na ubora wa chakula na kahawa ipo ndani yake.
Ndio.
Alafu hata mimi nachokwambia kwangu mteja sio mfalme peke yake. Mimi mteja kwangu ni kama mtu yupo ndani ya familia yangu. Kwa hiyo siwezi nikamuuzia vitu vya ovyo ovyo. Hata mwenyewe nakitumia, hata mimi nakunywa sana kahawa. Unielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Naomba nikupe sifa ya kahawa. Kahawa kwanza inashusha mafuta mwilini. Kahawa inatoa uchovu. Inasababisha hata ubongo kurudisha mwili kwenye hali yake. Umenielewa? Ndio maana nakwambia kahawa ni chakula bora, ni kinywaji bora. Kahawa ina sifa nyingi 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 kahawa. Unajua hata wanafunzi wakiwa shuleni, unakumbuka? Wanasema wanataka kukesha ili lakini lazima wanywe kahawa. Uongo kweli?
Ni kweli.
Umeelewa ndugu yangu? Sasa ndio maana sifa kahawa inakusaidia hata akili darasani, hata akili ofisini, hata hiki ndio kahawa. Tena ukizingatia kahawa hii ninaitengeneza mimi haina mchezo bwana.
Ndio.
Mimi sitaki kuuza kahawa mradi kahawa.
Ni hatari.
Sababu hata mimi mwenyewe natumia kahawa.
Sasa Bwana Yusuf, mimi naona hili somo la kahawa la leo tuishie hapa.
Naam.
Hebu acha tupige vitu.
Wewe twende tu, lakini mimi kwangu hatoisha hivi.
Basi acha tupige vitu kwa leo, kesho tutaendelea na darasa jingine.
Swaiba.
Naam bwana Kingwendu, karibu sana.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu rahmatullahi taala barakatuh.
Naam.
Allahu akbar. Ndio Swaiba.
Ndio.
Za siku bwana.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ndio.
Naam.
Unajua baada ya siku mbili tatu nilipita pita hapa nikaona genge limefungwa.
Naam.
Nikajiuliza wati sisi tena kunani? Vipi ulipatwa na dharura?
Mimi nilikuwa na dharura kidogo, lakini dharura hiyo bado inaendelea.
Oh.
Lakini kwa sasa unaweza kunikuta hapa.
Okay.
Naam.
Au ndio ulienda msibani? Maana nilipata habari Mwinyi Hija amefariki.
Naam, bwana Munyija amefariki kweli, na mimi nilikuwako msibani.
Allahu Akbar.
Lakini tuachane na hayo. Yule kijana wako bwana, au kijana wetu yule anaendelea vizuri.
Yupi bwana Yusufu?
Naam. Na ni hivi?
Anaendelea vizuri kivipi? Kwani alikuwa anaumwa?
Hapana. Ni hivi, maendeleo yake ni mazuri, na ile miadi yake ile aliyosema kwamba atakuja kutoa, kwa sababu sasa hivi ninamuona mambo yake mazuri. Naam.
Hilo bwana mimi sina shaka nalo kabisa bwana Musa, kwa sababu mliomdhamini ama waliomdhamini, namaanisha waliomdhamini, mimi sina shaka nao.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unaona bwana, nina imani nao. Sina shaka nao kabisa, nina imani nao kwamba hela yangu nitaipata tu.
Na mdhamini mkubwa kabisa ni swahiba wako bwana Yasini.
Yasini. Yasini.
Basi ni mtata. Yeah. Ila bebe nango.
Na yule bwana akilishikilia jambo mpaka alimaliza.
Ndo maana yake.
Ndio.
Safi sana. Ndo maana nikasema kwamba mimi nina imani nao, sina shida.
Ndio.
Naona bwana. Okay bwana, safi sana, haina tabu. Nilikuwa kuja kujulia hali, maana nimeona genge limefungwa baada ya siku mbili, swaiba wangu vipi tena? Yeah, nilichanganyikiwa.
Sasa bwana, time ya swala imefika bwana. Sasa basi twende tukaswali.
Bwana. Sawa, twende tukaswali, na mimi nikimaliza kuswali basi napita na mambo yangu mengine, sitarudi nyuma tena.
Basi shamba, wacha nifungue.
Sawa. Sawa sawa. Bwana. Kuswali muhimu sana.
Tokeni watoto, twende, twende, twende.
So ngoja ufariki dunia kwanza, halafu uswaliwe. Tuswalie maiti, swali. Furaha duniani lakini swala muhimu. Bwana. Au sio mzee mwenzangu?
Ndio bwana.
Mashehe wanasema kwamba swali kabla hujaswaliwa.
Naam.
Si ndio maana yake?
Naam.
Unajua na maana gani? Yeah, ila bebe nango. Tujaje lulu. Ila kwako eh. Yeah.
Una maneno wewe.
Habari ndio hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sijakuzoea hivi. Leo naona imekuwa kama maajabu, muujiza, umekuja ofisini. Kuna nini kimezidi, Rashid?
Ni kweli kaka Ahmad haujanizoea kwenye hili, lakini na mambo ya msingi nataka kuongea na wewe.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka ile siku ile ambayo tulipata taarifa ya msiba.
Mm. Mm.
Kuna jambo ulikuwa unakusudia kuongea na mzee, lakini ndio hivyo tena halikukamilika, maanake kwa shida yako umshauri baba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nataka kujua msimamo wako, lile jambo bado liko vile vile, yani msimamo wako bado uko pale pale ama ikoje?
Oh. Napata shida kidogo hapa, inakuwa changamoto. Ni msimamo gani? Manake yamepita mambo mengi katikati hapa kabla taarifa ya msiba wa baba. Sasa sijajua msimamo gani. Hebu nieleze.
Labda nikukumbushe hapa, nazungumzia lile swala la kuhusu mimi kutokujua kupika.
Mm.
Ukasema kwamba ungemwambia baba labda nipeleke hostel nikajifundishe maisha huko, nikajifundishe kupika huko, yani hivyo. Kwa hivyo maana yangu wewe sasa hivi hapa tunavyoongea unacheka nini sasa? Yani wewe ni kipi kinachokuchekesha?
Rashid. Yani unajua nilikuwa na
Kaka, kama hutaki kunisikiliza mimi niondoke. Niondoke basi mimi.
Rashid,
Sasa mimi nazungumza mambo ya msingi wewe unanicheka.
hapana. Haya basi tuendelee. Sicheki tena, tuendelee.
Ukae kimya.
Sawa. Sawa, tuendelee.
Alafu hii mambo ya kucheka cheka haya ndo kama vile umeanguka kwenye maembe ukacheka hivi hivi. Utaumia siku nyingine. Sasa hapa kwenye mambo ya kwenda mimi kule.
Ndio.
Kwa hiyo sasa baba hayupo.
Ndio.
Umeona bwana. Wewe ambaye ndo uko na mimi hivi tunaonana hapa.
Ndio.
Bado wewe unawaza hilo jambo ama tunafanyaje?
Sawa Rashid. Unajua nataka nikukumbushe kitu. Unatakiwa upende kutofautisha kati ya mzaha na kitu halisi. Ule ulikuwa ni utani tu. Mimi nimekutania kama mdogo wangu. Na unadhani inawezaje kuishi peke yangu pale katika jumba kubwa kama lile pale? Inakuwaje? Wazazi hawapo, nani aingie jikoni? Haiwezekani kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo ilikuwa nikutania tu ndugu yangu. Iko hivyo. Au wewe unapenda kwenda kuishi hostel?
Unajua kupenda mimi sipendi. Huo ndio ukweli. Na ndio maana nimekuja hapa kutaka kulijua hilo.
Mm. Mm.
Mimi naanzaje kukaa hostel? Yaani naanzaje?
Sio, unanielewa?
Ndio.
Mimi sipendi bana.
Basi sawa ndugu yangu, jambo litakuwa hivyo hivyo. Na kuhusu chakula, mimi nadhani tutaendelea kununua mpaka pale tutakapokuwa tumepata jiko, yani kwa maana ya kwamba tumepata mke atakayetusaidia masuala ya kupika. Vinginevyo nitakuwa nasaidia mimi kupika na wewe nitakufunza kupika au hivyo.
Yaani kaka bwana, mimi nitegemea utaniambia tushapata jiko, tukalichukua lile jiko kwa maana ya mke aje nyumbani atupikie. Yaani bado unavingirisha vingirisha mambo tu. Unazungumzia mambo unaanza kununua vyakula, unazungumzia uje unifundishe kupika. Mimi kupika siwezi. Hiyo siwezi. Bwana, mimi naondoka zangu.
Mbona haraka?
Ah, nishamaliza. Mimi la kwangu ndio hilo limenileta hapa. Nikuache upige kazi. Fanya mpango. Toa pochi hiyo matomate. Tangulie.
Mate mate.
Wewe zoea tu Viswahili vyetu vya chuo hivi.
Sawa sawa.
Umatomate yani mipango.
Huyo.
Oh.
Yaani kwa umri wenu, yaani umri wenu ni kufanya ibada, usikudanganye mtu. Sawa? Usisubiri mpaka uwe mtu mzima, hapana. Ibada inatakiwa tuufanye umri huu wa kwenu. Kuna vitu vingi rahisi, hata shuleni kuna kipindi cha dini. Kipo eh? Sasa kipindi kile ndio natakiwa sio kupata tu. Ukifika tena umri wako matayasara tu, una durusi tu, una durusi. Sio kama sisi tunapenda kuwa sehemu kama hizi. Hapana. Yaani bwana vipi sasa mbona uko kama unakimbizwa na nani uko vipi?
Hebu subiri. Ngoja kwanza nivute pumzi. Maana hii ya leo kali. Huwezi kuamini nimemuona mke wako.
Ah, Saidi.
Nimemuona kabisa mke wako tena yuko na mwamba fulani hivi.
Bwana, unachosema una uhakika nacho?
Nimemuona na uhakika Yusufu.
Wapi?
Pale mtaa wa tatu nimemuona mke wako Yusufu.
Wapi?
Napajua kabisa.
Kweli?
Ndiyo napajua. Kama mtu nikupeleke.
Twende.
Twende.
Oya, nakuja.
Twende kaka, tunachelewa, twende twende.
Nakuja.
Wife, I'm back. Vipi? Vipi? Mbona asubuhi asubuhi?
Salamu alaikum.
Salam. Kuna shida gani? Just have a seat. Kuna jambo gani?
Hakuna tatizo lolote ofisini, bali mimi nilikuja hapa kama nilivyoongea awali hapo kabla sijakaa kwamba kuna jambo nataka unishauri, na msingi wa maneno yangu ni kwamba pale nyumbani sisi tulikuwa na mama ambaye alikuwa ni mpishi wa familia, na sasa hivi ni mwenda zake, hatuko naye tena. Sasa nyumba imepwaya na nawajibika mimi nitoke ofisini, alafu nikirudi nyumbani nipike chakula kwa ajili ya mimi na Rashid kula. Maana Rashid kama unavyomjua ndugu yako, hata kuchemsha yai hawezi.
Anyway, bado sijaona point yako hasa unataka kuniambia nini, kwa sababu sioni sababu ya wewe kuzungumzia swala la upishi pale nyumbani wakati unajua by that time mzee alikuwa anakula nyumbani na mama alikuwa anapika maalum kwa ajili ya mzee. Mzee alishazoea chakula cha pale nyumbani. All in all ni kwamba nyinyi kama vijana mna uwezo wa kuweka mambo yenu sawa, mkawa mnakula tu restaurant na maisha yakaendelea. Point hasa ni nini?
Sawa, kwenda kula hoteli hilo sio tatizo, linawezekana. Lakini back my point ni kwamba mimi nimefikiria kuoa, na hilo ndio limenifanya kuja hapa kuomba ushauri kwako.
Hilo jibu langu la kwanza nakwambia no. No, hakuna sababu ya wewe kuoa eti kwa sababu unatafuta mpishi. Na let me tell you one thing. Wazungu wanasema even good decision made by bad reasons becomes bad decisions.
Maana yake hata kama kutakuwa na maamuzi mazuri lakini yakafanywa kwa sababu zisizo sahihi au yakafanywa kimakosa, basi hata hayo maamuzi yenyewe yanageuka kwa sehemu ya makosa. Yaani maamuzi yenyewe hayawi yana mantiki yoyote katika kufanyika kwake. Ndio unachotaka kufanya wewe, kwamba sasa uoe kwa sababu tu unapata wakati mgumu kupata chakula au kupikiwa. Hapana.
Mimi naona wakati huu ndio wakati mwafaka sana wa mimi kuwa na mke kwa ajili ya hitaji hilo pale nyumbani. Kuna mambo mengi, usafi na kadhalika. Nyumba ni iko pweke, ni chafu kwa sababu hakuna mtu wa kufanya usafi wa juma au wa kila siku. Nafikiri mke ingekuwa bora zaidi kwa ajili ya mambo hayo, upishi na usafi na usimamizi wa nyumba pale.
Subiri kwanza. Tuna mambo ambayo nategemea uyakamilishe ili mwisho wa siku tuwe kwenye line ya kuweza kusema sasa huyu anaweza kuoa, huyu anaweza kufanya hivi. Kuna swala la kuweka kwanza kampuni vizuri. Bado kampuni haija stabilize kiasi cha wewe kusema uingie kwenye majukumu mengine ya kuoa. Lakini pia kuna swala la mirathi linakuja. Lazima tumalize zile prokushani za mirathi, tujue taratibu zote zinazoweza kukamilisha hivi vitu ili tunapo set standards zile maisha yaweze kwenda smoothly. Kwa hiyo sioni hilo kama lina mantiki kwa sasa. Please fuata ushauri wangu. Mimi nilikuwa natoka hapa sasa hivi. Mwambie shemeji yako akuandalie chai. Alafu mwambie pia akupe mawani yangu. Mimi naondoka. Mwambie akupe mawani yangu nipatie.
Na mzee mwenzangu. Naona unatoka. Naam.
Nanyosha nyosha miguu kidogo.
Ndio.
Nitaka nifike na kwa kijana wangu nikamwangalia anavyoendelea na biashara. Basi tuongee mawili matatu nirudi. Vipi, kuna jambo nataka kuongea kidogo, tuingie ndani?
Mimi hapana, wacha tuongelee hapa. Mimi bwana nimekuja na swala lile ambalo umeniambia nifanye subra. Kwa hiyo mimi nimefanya subra. Lakini sasa mimi nimekaa nalo ile jambo, nimeona bora tuliweke wazi tu bwana.
Utakuwa umeharibu bado, wakati bado. Subiri wakati ukishafika, wakati sahihi haswa ndio uliweke wazi.
Ndio.
Kwa sasa bado, mzee mwenzangu.
Sasa bwana upande wa pili nao bwana, yani kila siku kila inapofika siku wananiulizia hili jambo. Tena wamekwenda mbali wakasema hili swala wataliweka wazi wao wenyewe au yeye mwenyewe. Sasa wewe huoni kama hili jambo litakuwa na sura mbili hili?
Oh, Mzee Yasini. Afadhali bana nimekukuta bana.
Karibu.
Ni bana Mzee Yasini bana. Ile furaha yangu nilikuwa nayo siku mbili tatu hizi naona inaanza kutoka toweka. Mimi naona kama dunia inaniadaa. Yaani hata sijui nishike nini nifanye nini, naona mambo yote yanaenda ovyo ovyo.
Sasa kwa unafanya mafumbo hivyo nitakuelewa nini?
Wewe Yusuf, wewe mambo yako wewe uyaweki wazi. Wewe una tatizo gani? Umekuwa kama mtu aliyeibiwa pesa za kodi bwana za kudunduliza.
Naomba Mzee Musa, naomba nisikilize. Mimi hapa nimefuata Mzee Yasini. Laiti kama ningekuwa na shida na wewe, najua wapi kwa kukupata na nikufuata.
Sheikh, mimi naona bora mimi niende zangu.
No.
Kwa sababu hichi kikao sio changu.
Sawa, lakini haya, lakini kumbuka nilichokwambia, kuwa makini na hilo.
Ndio. Sawa, haina shida.
Haya.
Naam bwana.
Ndio.
Mzee Yasini.
Nini tatizo?
Yaani Mzee Yasini, furaha yangu ambayo nilikuwa inaendea vizuri siku mbili tatu hizi, naona yote sasa inaanza kutoweka. Mimi hata sijui na mkosi gani, sijui na matatizo gani mimi jamani.
Sasa ukiendelea kunifanyia mafumbo, mimi nitakusaidiaje? Nini tatizo?
Nimeambiwa Mke wangu yupo hapa hapa jijini na kuna mtu anaishi naye.
Habari za saizi? Oh, nzuri. Asalamu alaikum.
Salam. By the time unanipigia nilikuwa niko darasani. So nikasema hapana, nikimbie mara moja nije nikusikilize vizuri. Ulikuwa unasemaje?
Na kuna jambo nahitaji fatwa yako kidogo.
Naam.
Pale nyumbani muda wote nimekuwa nikiiona picha ya mama.
Ahmad, I don't understand what you are doing right now.
Mama mdogo, unajua hatujazungumza kuhusiana na masuala ya mirathi. Jambo hili linakuwaje mwafaka wake?
Unajua Ahmad, nikwambie kitu. Siku ile ambayo baba yenu amekuitani siku ile, haitaki kuzungumza jambo kama hilo.
Kakaangu bwana na mambo yake ndo vile, sawa. Kwa hiyo baba alitaka azungumzie masuala ya mirathi siku moja kabla ya kifo chake.
Alikuwa na maana hiyo. Na nia yake sasa alikuwa andikia wosia. Lakini nyinyi hata ile kusema sio kwenda hija, kuna jambo alikuwa anawaficha tu.
Kwa hiyo sasa huo wasia uko wapi?